Ambacho kilitakiwa kuwafikia wengi na ni elimu kwa ajili ya sisi wote, hasa hasa wale ambao katika soko hili la filamu na wale ambao ni watazamaji pia, ukiachana na media kwa ujumla. Hii ilitokea baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao alienda tarehe 31 Mei, ilikuwa nchini Korea, ambapo ziara yake fupi alikutana na rais wa Korea. Katika ajenda zake ambazo alikuwa ameziset ilikuwa ni moja ya kuweza kulikuza soko letu la filamu ambayo sisi tunaliita Bongo Movie. Sasa katika hizo ajenda ilikuwa ni sisi kuweza kubadilishana ujuzi pamoja na wale ambao soko lao tunalijua vizuri sasa Korea, kwamba wameweza kulitawala soko kubwa sana la filamu duniani. Sasa kulikuwa hakuna budi ya sisi kuweza kufika kule, kuweza kubadilishana nao mawazo, kuweza kupata ujuzi, kuweza kupata masomo. Kuna wenzetu ambao walishaenda kabla, ambao walikuwa ni kina dada Mona Lisa ambao nimezungumzia, ambao walikaa wiki 2, ambao wao tayari Mheshimiwa Rais aliweza kuungana nao katika ziara yake hiyo.
안녕하세요. 저는 Idris Sultan. I'm an actor, producer, filmmaker. I'm a writer. I'm the winner of Big Brother Africa, the last one before it ended.
Binafsi na ninasisitiza na ndugu yangu, elimu. Elimu. Lazima tupate madirekta ambao watakwenda kusoma. Lazima tutengeneze mji wetu wa filamu Kigamboni. Ule mji wa filamu Kigamboni ndio utakaotuokoa sisi. Leo hii umeenda kuact nyumba ya mtu alafu ni series. Mtu ameshagombana na mme wake, alafu anamuona Wema anashuka anaingia ndani. Unategemea kuna series hapo? Hamna. Lazima tuwe tuna sehemu yetu ambayo itatukomboa kufika mbali. Tusiwe walalamishi wa nje. Twendeni tukajenge hii kitu. Hii kitu ni ajira. Filamu ndogo watu 50, filamu kubwa watu 100, series watu 300. It's not joking. Samahani, sio jambo la kawaida hilo. Kila jambo linakuja kwa wakati. Nani alitegemea milioni nitakutana na yule mwanamke wa Kichina tena ananiita vizuri Nyerere, Nyerere, nani alitegemea? Lakini kupitia Dr. Samia leo mimi na namba za madirekta wa Korea hapa 16. Na wengine na chati nao. Na namba za wacheza sinema wa Korea watatu. Na Rosie hapa mnamkumbuka? Watatu. Rosie jana kaniuliza, "Hi Steve." She's coming soon. Na mwisho kabisa ninachokipenda,
Wenzangu wameongea mambo mengi sana, lakini mimi nitaongelea mambo mawili tu ya yale ambayo nimejifunza nikiwa nchini Korea. Mimi pamoja na wenzangu, pointi nyingi wenzangu wameziongea, lakini nitaongelea kitu ambacho kiko current sana katika dunia ya sasa. Kuna magroup mawili katika tasnia. Moja inaitwa millennia, nyingine inaitwa Gen Z, Generation Z, ambao ni kizazi cha sasa, ambao wana create content mbalimbali, ambao wanafanya vitu mbalimbali ambavyo vinaenda viral katika TikTok ama platform zingine za kidigital. Kikubwa ambacho ningewashauri, ambacho kupitia directors na hata filmmakers wengine, ni kuhakikisha ya kwamba katika kila content unayoitengeneza hakikisha inatangaza umetoka wapi, utamaduni wako usiusahau. As much as unataka kucreate kitu ambacho kitaenda viral, kiweke kiwe relatable na Tanzania yako. Watu hawaijui Tanzania, ila utamaduni wako utamfanya mtu ajue umetokea sehemu gani. Kwa hiyo ni ari yangu ama ushauri wangu kwa wale content creators, hasa hasa Gen Z ambao wako katika kizazi cha sasa hivi, content yoyote ambayo unaitengeneza hakikisha unajiuza wewe kama Mtanzania. Utanzania unalipa, Uafrika unalipa, utamaduni unalipa. Wenzetu Korea, na hii ndio point yangu ya pili, utamaduni wao ni kitu cha muhimu sana. Yaani wewe nenda ongea Kiswahili, ongea English, ongea vyovyote, lakini wao kuanzia unaingia airport utamaduni wao unaongea. Ukienda katika sehemu zao za film industry utamaduni wao unaongea. Ukienda katika majumba ya kumbukumbu yao utamaduni wao unaongea. Mavazi yao utamaduni wao unaongea. Na hata nyie mmekuwa mashuhuda, lugha yao ni utamaduni wao.
kila jambo linakuja kwa wakati. Nani alitegemea milioni nitakutana na yule mwanamke wa Kichina tena ananiita vizuri Nyerere, Nyerere, Nani alitegemea? Lakini kupitia Dr. Samia leo mimi na namba za madirekta wa Korea hapa 16. Na wengine na chati nao. Na namba za wacheza sinema wa Korea watatu. Na Rosie hapa mnamkumbuka? Watatu. Rosie jana kaniuliza, "Hi Steve." She's coming soon. Na mwisho kabisa ninachokipenda wa binafsi na ninasisitiza na ndugu yangu, elimu. Elimu. Lazima tupate madirekta ambao watakwenda kusoma. Lazima tutengeneze mji wetu wa filamu Kigamboni. Ule mji wa filamu Kigamboni ndio utakaotuokoa sisi. Leo hii umeenda kuact nyumba ya mtu alafu ni series. Mtu ameshagombana na mme wake, alafu anamuona Wema anashuka anaingia ndani. Unategemea kuna series hapo? Hamna. Lazima tuwe tuna sehemu yetu ambayo itatukomboa kufika mbali. Tusiwe walalamishi wa nje. Twendeni tukajenge hii kitu. Hii kitu ni ajira. Filamu ndogo watu 50, filamu kubwa watu 100, series watu 300. It's not joking. Samahani, sio jambo la kawaida hilo.
안녕하세요. 저는 Idris Sultan. I'm an actor, producer, filmmaker. I'm a writer. I'm the winner of Big Brother Africa, the last one before it ended.